القرآن، على القرآن محياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي، على القرآن محياي، وترتيلي ونجواي، شعاع في حناياي، ضياء في محياي، لديني ثم دنياي، على القرآن، على القرآن، على القرآن محياي.
Tafadhali Sayyid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqa Allahu al-Aliyyul Azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin ash-shakirin. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil lisan wajma'na lil iman. Allahumma ij'al Qur'ana rabi'a qulubina wa jilaa humumina wa kashfa kurabina wa azanina kafaratan lisayatina wa ziyadatan fi a'malina wa a'marina wa barakatan fi arzaqina wa satan fi akhlaqina wa nulama bi basairina absarana aslam karim. Allahumma ashfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bi mautana wa ahyana wa tambina maka alaina waj'al hujjatan lana hujjatan alaina wa shahidan lana la shahidan alaina wanzur birahmatika ilaina wa aqbil bi karim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wa hdi qalbi bihaqqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. In kullu nafsin lamma 'alayha hafiz falyanzur al-insanu mimma khuliq khuliqa min ma'in dafiq yakhruju min bayni as-sulbi wat-tara'ib innahu ala raj'ihi laqadir. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametuwezesha tena tukaweza kufika katika Masjidus Salihin ambao ndani yake kuna Ibadu Salihin, na kwa lengo la kutabaruku na tafsiri ambayo inaendelezwa na ndugu yetu kipenzi chetu ustadhi mwenzetu Ustadh Muhammad Ali Athman, yeye na ndugu zake hafidhahumullahu ta'ala. Na tukafika aikafika katika aya in kullu nafsin lamma alaiha hafidh, na bila shaka ilikuwa mkielezewa katika sura hii ambayo ni Suratu Tariq, na mumeelezewa At-Tariq ni kitu gani. At-Tariq ni nyota yenye kung'ara sana na imekadiriwa, wengine sema ni Thuraya, wengine sema ni Zuhal, wengine sema ni nyota nyingine yoyote. Na hii ndio katika zile sura za qasam zinazoanza kwa qasam. Kuna sura maalumu zimeanza kwa qasam. Qasam maana ni kuapa, na zimeanza sura hizi kuanzia Waswafati. Sura ya kwanza ya qasam ya kuapa ni Waswafati. Waswafati swafa, hilo sura kwanza na hapa kwa malaika wenye kupiga swafa. Kisha ikiendelea Wadhariyat, na hapa kwa upepo wenye kuvuma ule wenye kurusha mchanga. Kisha tukaja tena Watur, na hapa kwa Jabali Tur. Ikaja tena Wanajmi, na hapa kwa nyota. Ikaja tena Wanaziati, na hapa malaika wenye kutoa, Walmursalat, na hapa kwa upepo wenye kutumilizwa, walmursalat. Kisha tena tukaja Wanaziati.
Ndio hivyo. Kisha tena tukisha kutoka katika wanaziati tunakuja tena moja kwa moja mpaka wasamai dhatil buruj, kisha tunakuja tena wasamai wa tariq, kisha tunakuja tena walfajri, tunakuja tena washamsi, tunakuja tena walleili, tunakuja tena wadhuha, tunakuja tena watini, tunakuja tena waladiyati, na tunakuja tena walasri. Yani walasri ndio sura ya mwisho ya kiapo. Na kuna mahali ambapo kuna viapo vingi vilivyokusanyika kama washamsi. Washamsi kumekusanyika viapo saba. Washamsi wa duhaha. Na wengine ukosea wanaelewa duhaha pia ni kasam, ile si kasam, ile ni harfu atfi, ile wa duhaha sikuwa ni kasam, ile washamsi ni kasam, ile washamsi alwau wau qasam, lakini wa duhaha alwau harfu atfi. Washamsi wa duhaha walqamari pia ni qasam. Kwa hivyo hapa kuna viapo saba: washamsi wa duhaha, walqamari idha talaha, kisha wanahari idha jallaha, walleili idha yakhshaha, wasamai wama banaha, walardi wama tahaha, wa nafsin wama sawaha. Yani hapo kumekuja viapo saba, na kila kiliwapa basi huwa kina jambo ndani yake. Tunaona pale walfajri, walayalin ashri, washafi, walwatri, zote hizo nini? Qasam. Lakini walfajri, walayali ashri, washafi, walwatri ni nne, lakini hapa washamsi waduhaha ni qasam. Sasa hapa kuna tafsiri mbili. Kuna kuapa kwa ile ile moja kwa moja tu, washamsi na hapa kwa jua, wasamai na hapa kwa mbingu. Kisha kuna makadirio. Kuna makadirio ukisema wasamai make wa rabbi samai, na hapa kwa Mungu wa mbingu, wa rabbi shamsi. Na Mwenyezi Mungu akiapa kwa kitu, kile kitu huwa kina fadhila na kile kitu huwa kina ubora. Mwenyezi Mungu hawezi kuapa hivi hivi. Angalia tena wasamai wa tariq, wasamai dhati buruj, kuna wasamai dhati hubuk, zote ni ziapo. Yani wasamai itakuja mbele, na hapa kwa mbingu dhati buruj yenye nyota, wasamai na hapa kwa mbingu wa tariq na nyota yenye kung'ara sana, wasamai na hapa kwa mbingu dhati hubuk yenye njia, yenye barabara. Yani ni mbingu utaiona, utaona iko tu, lakini ni barabara, ni njia. Hata hizi ndege zinazoruka zinatembea katika barabara, isipokuwa hakuna lami tu kule juu, lakini zinatembea katika nini? Barabara. Ndio yule mmoja aligoma akasema mimi sipandi ndege kabisa. Jamaa akamwambia basi siwezi kupanda ndege, sharti nipande ndege mpaka ifungule gereji kule juu ndio nitapanda, maana ikiharibika isimame tengeze kisha itembee. Lakini madamu juu hakuna gereji, basi kupanda ndege itakuwa ni muhali kwa mimi, wastahilu alayhi. Kum wasamai watwari, hii ndio katika sura za samai watwari. Na wanazuoni wakazikadiria sura kama hizi kwa kuwa katika khaswaisi zake ni dafil aada, kujepusha na maadui. Utakujepusha na maadui basi ni kusoma sura hizi za wao. Lakini sura mbili hazimu katika wao, wailul lilmutaffifina na wailul likulli humazati, ni za wao, lakini si za kasam. Hizi ni za wao na ndio za kasam. Tena katika ajabu wailuli na wailuli katika ajabu ya nao, kwa kuwa hizi ni mubtada kisha ni maarifa ya nakira hizi. Kawaida siku zote mubtada huwa ni maarifa, ile kazi ni ismul alam. Lakini sasa hizi wailun yani nakira, lakini kwa maana mubtada, ndio katika ajabu yake na habari yake iko mbele. Na ajabu ya pili zote wailun ni mambo ya binadamu, si mambo ya Mungu. Wailul mutaffifina, adhabu kali yenye kupunguza zipimo. Wailul kulli humazati, adhabu kali yenye kusengenya. Hawa wakipima dukani wapunguzia watu, na hawa usengenya watu, ndio hizo wailu. Na wailu ni adhabu, wailu ni wangwa ulio katika moto. Lakini hizi sura za wao katika khaswaisi zake ni dafil aada, ni kujepusha na maadui. Kwa katika sura za wao kumewapa kwa malaika, kumewapa kwa upepo, kumeleka malaika wenye kuzunguka, malaika, kila kitu, mpaka kumewapa kwa wanyama. Na mnyama aliobakhtika Mwenyezi Mungu akapa naye Ni farasi peke yake. Hakuna mnyama wote Mwenyezi Mungu aliapa naye, ni wala adiyati peke yake, wala adiyati dhabhan peke yake, yani naapa kwa farasi wenye kukimbia basi. Lakini wengine wanyama Mungu hakuwapa na wao, hakuwapa na punda wala ngamia wala nani. Ngamia tumewambia tumwangalie tu basi, afala nduruna ila libili, lakini Mungu hakuwapa na yeye. Lakini farasi wala adiyati dhabha, kisha falmughirati subha, falmuriyati qadha, fasatra bi jamaa, zote hizi farasi tu hizi. Kwa hiyo hii ni wasamai wa twariq, ni katika sura ambazo sura kubwa na zenye khaswais kubwa. Katika khaswais yake wasamai wa twariq, ukipotelewa na kitu, kama kitu chako hukioni, kiko chumbani hujui kiko wapi, basi wenyewe kwamba swali salatul asri, na baada ya kuswali asri pale mlangoni na usome wasamai wa twariq mara 40, basi ile kitu utakumbuka kiko wapi na utakipata. Ukisoma wasamai wa twariq, kama umepotelewa na kitu chako, isome mara 40 na utakipata. Na ni sura ambayo wale wenye kupandwa na majini, basi wakisomea samai wa twariq, ule jini mwenyewe hushuka. Kuna mtu piga makelele nini, wewe piga samai wa twariq mwanzo mpaka mwisho, basi utamuona yule ambaye kwamba mwenye kupanda atashuka. Na hapa ndio kuna swala, si tuambia mashetani yamefungwa, mbona wengine Ramadhani upandwa na majini na mashetani yamefungwa? Wewe uelewe lugha mashetani, ukwambia majini Kuna tofauti mashetani na majini, zile tofauti hizi. Sufidat shayatin, kwamba sufidat jini wa kwa majini wako na majini kama sisi majini kama sisi, na ufanya leo na ufanya sisi. Majini uswali, hufunga, hutoa zaka, huenda hija. Hata hapa si ajabu kwa majini kuja kusikia darasa wako majini, yani majini kama sisi. Bali ajabu zaidi katika majini pia kuna malaika, usiokashtuka kutoka mbio hawakudhuru, hao wazuri hao. Bali kuna majini mpaka maswahaba pia. Sahaba ndani alikutana na mtume na akamwamini, na majini amekutana na mtume akamwamini, itakuwa naona masahaba. Kwa wako masahaba ambao kwamba ni majini, na wenyewe uishi vile watakao, wengine uishi umri mrefu, wengine uishi umri mfupi. Kuna majini toka wakati wa mtume wako mpaka sasa wako majini wako, na kuna wengine wako nyuma zaidi toka wakati wa Nabii Isa ni wako mpaka sasa, na kuna majini wengine basi wamekufa. Na majini mtu aweza kumuoa jini na mwanamke aweza kuolewa na jini. Yaani wewe waweza kumuoa jini akawa ni mke wako na mkazaa. Wewe binadamu ukamuoa jini. Naweza kwa jini mwanamume naye akamuoa mwanamke wa kibinadamu na wakazaana. Sio kufuga majini, hatuko mambo kufuga, kuoana ikafungwa ndoa. Hasa wanaozaliwa ni bahati. Wengine huzaliwa sura za kibinadamu na wengine huzaliwa sura za kijini. Yaani ule ukioana jini na binadamu, basi tena huyu wa binadamu, huyu wa nani, huyu ni jini. Wale watoto tena uzawa, na kama walivyosema katika darasa zetu za nyuma, hata huku kwetu kuna kabila moja maalumu, kabila hiyo mamao ni jini, mamao ni jini, babao ni binadamu, lakini wako mpaka sasa na huzaana. Kwa majini ni viumbe, wengine mawali majini, wengine ni wanazuoni wako katika majini, na wengine ni maasu, wengine hufanya madhambi. Na majini wana mila kama yetu na twarika kama yetu. Kuna majini Ahlus Sunna wal Jamaa, kuna majini wa maulidi pia, kubali maulidi wako, na kuna majini mawahabi pia, kupinga maulidi pia wako. Wako majini waliopandishwa na wao mawahabi. Na kuna majini mashia pia wako, majini ya kishia wamtukana Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar pia wako. Yaani wao hana tofauti sisi na wao maka. Hii ndio katika sampuli za majini, lakini binadamu ndio bora. Ndio Mwenyezi Mungu akawateremshia sura yao, Suratul Jinn. Tena ajabu, Suratul Jinn ina hesabu zake maalum. Ukizisoma majini watakuja, na ukisoma kwa hesabu nyingine majini watakimbia. Ile Suratul Jinn kuna hesabu maalum.
Ukisoma mtu akiwa na jini atakimbia, na ukisoma idadi fulani utahudhurisha majini. Na kuna maneno fulani tukiyasoma kila siku mara mia mia, basi jini atakuja tu kwa kweli. Bora uweze kumuona na bora uweze ukitoweza kumuona basi hapo utajipata, utashikwa na wazimu. Maana jini huwa wanataathiri, hao ndio majini. Basi hii ni katika sura ambayo inaofukuza majini, na ni katika sura ambayo ukipotelewa na kitu ukisoma mara 40 utaipata. Na ni sura kwa wale wavulana pia, vijana vijana wale ambao kwamba wasooa, wengi hapa hawajaoa. Ikiwa wewe unaharibu mashuka na mabrashiti, basi vizuri usome sura hii wakati wa kulala, ili usiharibu mabrashiti, utaelewa wenyewe. Ukisoma itakuwa ni usalama kwa wewe na ile brashiti lako. Basi hii ndio katika suratu At-Tariq. Mwenyezi Mungu, hili ndio jawabu la qasam. Hili ndio jawabu la qasam. In kullu nafsin, in hapa ina tafsiri mbili, ina tafsiri ya nafia na in mukhaffafatu min athqila wasmuha dhamiru shan. Yani in ina tafsiri mbili. Tafsiri ya kwanza, in kullu nafsin, kwa nafya, haikuwa nafsi yote, lamma, isipokuwa, alaiha, juu lake, hafidhun, uko mwenye kuhifadhi. Na imekuja kwa nakira bimaana takthir, maana nafsi zote. Unajua mara nyingine kitu huja kwa nakira cha mufrada bimaana takthir, kama ile fiha ainun jaria, asili yake ni uyun, innal fi uyun, lakini imekuja kwa mufrad, lakini ikaja kwa nakira ikaya ni jame. Kwa hiyo na hii imekuja kwa mufrad nafsi na hafidh, lakini bimaana aljam. Na mara nyingine pia huja maarifa, pia ikaja na jinsi, ikaja ahadi, ikaja istighraq, kama al-insan. Al-insan katika Qur'an kuna insan, jinsi binadamu mmoja. Yes. Kuna al-insan mtu fulani kafiri fulani aje. Kuna al-insan binadamu yote, istighraq makomeza watu wote. Kwa maarifa huja kwa jinsi na aladu na al-istighraq. Na hii ni nakira pia huja kwa ta'dhim, si maana takfir, kama laqad jaakum rasulun, itakuwa ni mufradini, lakini bimaana nini? At-ta'dhim. Na masala ya kinahu. In kullu nafsin, tukitafsiri kwa nafsi, haikuwa kila nafsi, maana nafsi yote, lamma, isipokuwa, alaiha, juu yake, hafidhun, uko mwenye kuhifadhi. Kila nafsi inahifadhi. Na in, hakika amri na shani, kullu nafsin, kila nafsi, lamma, ambao kwamba alaiha hafidh, inao juu yake mwenye kuhifadhi. Kwa yote tukisafiri kwa nafsi na nafya, tafsiri kwa mukhaffafatun min athqila wasmuha dhamiru shani. In kullu nafsin, hiyo kulta kwenye habari yake. In kullu nafsin, haikuwa nafsi yote, lamma, isipokuwa, alaiha, juu lake, hafidhun, uko mwenye kuhifadhi. Yani nafsi yote uko mwenye kuhifadhi. Na hii ni ma, maana ni muakada hii, yani ni ma ya kutilia nguvu. Kuna ma ya muakada, kuna ma ya kafiatu anil amal. Baweza kusema innama zaidun jahilun, naweza kusema innama zaidan jahilun, ukaifanyia kazi ile ma. Baweza kusema innama zaidun jahilun, ile ma ikani kafatu anil amal. Naweza kusema innama zaidan jahilun, kama ni zaida, yani imezidi. Kwa hivyo zote, ikiwa wewe ni mtu wa nahwi, idha kunta nahwiyan faharrik wa illa fasukun. Ikiwa wajua nahwu, soma utakavyo wewe, hukosi. Na kama hujui, kwa kama ule anasema sijui, basi yote ya sakna tu basi akosi. Sio ukitia sakna huwezi kukosa wewe, utakosa kutia sakna. Ukisema Muhammad Rasul Allah utakosa kosi. Na unataka kule mwisho, na yule kule mwisho kukimbia, basi ukosi. Lakini ukiwa nahwu hata usijali wewe. Wewe kusema unataka, wewe kusema ala zaidun, ala zaidan, ala zaidin, zote ni sawa.
Mwanafunzi, ala Zaidun, ala Zaidan, ala Zaidin. Hasa wenye nahwa watafanya kazi yao. Kama hapa kuna Sibawai, basi atafanya kazi yake. Maana profesa wa nahwu ni Sibawai. Na wewe Sibawai mwenyewe ukijua kuiribu hiyo wewe hujua nahwu. Ukijua kuiribu Sibawai hujui nahwu. Hiyo Sibawai ukijua kuiribu basi unajua nahwu. Na kama hujui basi hujui. Na kama hujui sema sijui. Sio sema Muhammad, sio? Mtu akiweza kukuribia Sibawaihi alimun lughawiyun, Sibawaihi alimun lughawiyun, ukiribu hiyo wajua nahwu. Na kama hujui basi usema sijui, ndio kwa salama. Kwa hivyo mweza kuiribu mwezi wake, ngoja kwanza kufuturu mtairibu. In kullu nafsin, haikuwa kila nafsi, lamma isipokuwa, alaiha juu yake, hafidhun, uko mwenye kuhifadhi. Yani kila nafsi Mwenyezi Mungu amekuwekea malaika wenye kukuhifadhia amali zako unazozifanya za kheri ama za shari. Ma yalfidhu min qawlin illa ladaihi raqibun atid. Na hii ndio watu wengi utatizika, huona raqibu ni jina kama ile munkar wa nakir, watu huona ni hivyo mali kumbe raqibu na atid hili ni jina moja la watu wawili, wote majina ni haya haya. Yani huyu aitwa raqibun atid na huyu aitwa raqibun atid, yani wote wawili majina mawili. Maana raqibu ni mwenye kupeleleza na atid ni mwenye kuhudhuria. Kwa sasa kila mmoja katika malaika wawili anaitwa raqibu na atid, na huyu raqibu na atid, na wawili wako upande wa kulia na wawili wako upande wa kushoto, na huyu wa kulia ndio amiri wa huyu wa kushoto. Yani kila binadamu ana malaika wawili ambao wanamwandikia, wa inna alaikum lahafidhin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Ndio hao, wa inna alaikum lahafidhin, na malaika wenye kuhifadhi, kiraman katibin, watukufu na waandiki, ya'lamuna ma taf'alun, wajua mnayofanya. Yani kuna malaika ukisema huandikiwa tena, walhasanatu biashri amthali, yani waandikiwa mara 10 yako. Na ukifanya ovu basi utawachiwa muda kidogo, kwa sababu huyu wa kulia raqibu atid ataambia raqibu na atid, hebu mngojee ukiasha masaa 6, pengine za kutubia, pengine za kuswali, pengine macha swala ataswali. Lakini ikifika masaa 6 kama hujaswali basi utaandikia. Lakini raqibu atid wa kulia ataambia raqibu atid kushoto, mwandikie hakuswali moja tu. Na hii ndio katika neema tuliokuwa nao sisi ummati Muhammad. Tukifanya lema moja tuandikiwa 10, na ikiwa Ramadhani itakuwa 70. Lema moja ni 10. Lakini ukifanya ovu huandikiwa ovu moja tu. Na ukifungia hamu na ovu kama hukulifanya basi utaandikiwa lema. Hukulifanya, yani hukulifanya, umeshindwa kufanya al-isma, yani Mungu amekuhifadhi basi hapo. Lakini si kwa umeshindwa. Ukiwa umeshindwa utakuwa hapo utakuwa umeandika umekwenda kumzengea mwanamke umemkosa, ndio astaghfirullah astaghfirullah, basi hapo hiyo itakuwa aibu. Ni wataka kwenda kisha hukwenda, hapo ndo sasa utaandikiwa lema kwa wataka kwenda. Maana katika ile kule kutofanya na kule kutokwenda basi toshe kwa wewe kutoandikia. Lakini ukienda ukikosa basi kwa wewe, au pengine hamkuelewana lugha, basi hapo itakuwa mushkil hapo. Kwamba in kullu nafsin, haikuwa kila nafsi yote, lamma isipokuwa alaiha juu lake, hafidhun, uko mwenye kuhifadhi. Na wengine asema kwa kuwa kuna malaika ambao kwamba wenye kukuhifadhi. Sisi katika neema tupawa tuna mabodigadi, tena mabodigadi wenyewe hata hatuwalipi. Kila binadamu ana mabodigadi, wengine sema ni 20.
Yatakabuna fikum malaikatun billaili wa malaikatun binnahar, yani una malaika wa usiku 10 na wa mchana 10, na hawa malaika hupasiana wakati wa alasiri. Baada ya salati al-asri, hawa malaika wale wa mchana ndio panda mbinguni wakaenda wakaeleza mambo, kisha wakaja wale wa usiku, na wale wa usiku wakakaa na wewe mpaka alfajiri. Ikifika alfajiri huja tena wa mchana, yaani kwa shift. Kuna mawatchman na bodyguard wa usiku na kuna watchman na bodyguard wa mchana. Yaani wewe una walinzi, hukulinda na shari ya majini, hukulinda na shari ya binadamu, hukulinda na shari ya wanyama. Wewe pale unapolala, lao si malaika kukulinda na kukuhifadhi, basi ingekuwa ni balaa kubwa tena, hasa unapolala wewe. Wajua ukilala domo lote ulifungua, haiva sikumbuko ataingia tu pale, ataona nyumba yake. Mge kitumbo ataingia pale, mge ataingia, mdudu ataingia, lakini kuna malaika kwa kwamba wakulinda. Mwingine uko mbele, mwingine uko kulia, mwingine uko kushoto, mwingine uko chini, mwingine uko nyuma. Bambia ila juu ndo hakuna, kwa sababu juu ni mbinguni na juu kuna hifadhi ya Mwenyezi Mungu. Kwa kila mtu ana malaika. Kisha kuna malaika na kila malaika wana kazi yao. Na sayyidul malaika ni Jibrail. Jibril ndio bwana wa malaika na ndio malaika mkubwa. Hata Mwenyezi Mungu akimpenda mtu humuita Jibril akamwambia mimi nampenda fulani, na wewe Jibril mpende. Kisha waambie watu wa mbinguni wampende, kisha waambie watu wa ardhi. Mwanzo wa Jibril, sababu Jibril ndio sayyidul malaika. Na Jibril Mwenyezi Mungu alimpa kazi mbili tu, kazi zake ya wahi na kuangamiza, ya wahi na kuangamiza. Kazi yake nini? Yaani kuteremsha wahi na kuangamiza. Na Jibril alikuwa akishuka kwa mitume wote. Kila mtume ameshukiwa na Jibril, kila mtume. Lakini aliyoshukiwa sana ni Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaani Jibril hakushuka kwa wote sana kama Bwana Muhammad, ameshuka zaidi ya mara 24,000. Na hakuna kiumbe yote aliyomuona Sayyidina Jibril kwa sura zake isipokuwa Bwana Muhammad peke yake. Yaani mitume wote kuanzia Adam mpaka akhir zaman hakuna alomuona Sayyidina Jibril yuko vipi isipokuwa Bwana Muhammad. Tena mtume amemuona mara mbili, moja amemuona katika ardhi na moja amemuona wapi? Mbinguni. Akimuona muona ni malaika ambaye mwenye kutisha, malaika ambao ana mbawa. Yaani Jibrili ana mbawa 600. Yaani mbawa zake ni 600. Tena kila mbawa zimefunika ulimwengu mzima, na hakuna anayekwenda mbio na anayekwenda spidi kama Sayyidina Jibril. Sayyidina Jibril, angalia Nabii Ibrahimu kutolewa katika ile teo kutua ndani ya moto, Sayyidina Jibril alikwenda mara ngapi mbinguni? Tena bifikira kila wingu ni miaka 500, miaka 500 kila wingu. Kwa mbingu zote miaka 3500. Sasa Sayyidina Ibrahim ametiwa katika kamba, amerushwa kwenda katika moto. Basi ile kutoka katika kamba kwenda katika moto, Sayyidina Jibrili ashashuka pale. Amwambia Mwenyezi Mungu akwambia wataka nini? Mwenyezi Mungu akwambia wataka nini? Sayyidina Jibril sio kama wewe, kwani Mungu ajua niokoe tu. Akamwambia ilmu bihali yughni an suali, Mungu ajua hali yangu na yeye atajua atanifanya nini. Sayyidina Jibril ameshuka katika mbingu, akaja mpaka pale, akamwambia ilmu bihali wa swali, akarudi tena kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akamwambia shuka na uombe moto, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. E moto kuwa baridi na kuwa salama kwa nani? Ibrahim. Basi ndio kirasma. Lao kama kwa ya naru kuni bardan wa salama, moto ungekuwa hatuwezi tena kupika sisi, lakini wa salaman ala Ibrahim. Kwa hiyo waambia Nabii Ibrahim kuanzia siku hiyo moto kwa mchomi tena, yani kwenye proof of fire, yani nataka kishika moto achomeke. Ndio naru kuni bardan wa salaman. Tena barda, unajua baridi ya kudhuru, wa salama, uwe na amani, baridi ya amani, maana baridi nyingine huwa hazina amani. Kwa hiyo Sayyidina Jibril ndio malaika, tena Mikail ndio malaika ahusika na mambo ya mvua. Kisha kuna Israfil, mambo ya parapanda ile kuvuzia, mpaka sasa imenishika, ngoja amri alivuzie.
Kisha kuna sahibu yetu Israeli, sote tunamjua. Nani asimjua Israeli? Huko simjua. Na kama mjui kwa kufa utamjua. Na katika ajabu Mwenyezi Mungu alimpa Israeli, hakuna hata mtu mmoja amlaumu Israeli, hata mmoja mpaka leo. Hivi ushasikia mtu amekufa, Israeli amemtoa, amekufa kwa mgonjwa, amepata ajali, alipata sio nini, alikufa usingizini, lakini sikia amekufa Israeli, yani mwenyewe amesalimika tu. Na huona roho zote zile zetu. Kila siku atembelea katika nyumba, angalia nani wa kutolewa, nani wa kutolewa roho, huo ndo nani? Israeli. Tena baada hao tena kuna na malaika wengine. Yaani viumbe wengi walioko mbinguni ni, yani malaika ndio ushinda viumbe wote wa Mwenyezi Mungu. Na katika ardhi viumbe wingi ni samaki. Maana samaki ndio kiumbe kilikuwa mwingi sana. Hakuna aktharu khalqillahi as-samak. Yaani viumbe wingi wa Mwenyezi Mungu ni samaki. Maana samaki hutushinda sisi. Na malaika pia la yaalamu adadahum illa Allah. Hakuna jua hesabu ya malaika isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Angalia mbingu saba zote zimejaa shehena malaika. Kila kwenye shubiri kuna malaika, kila mwenye shubiri mbingu saba. Haya, kuna hiyo Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha ni mkunazi kwa mbinguni, kila jani kuna malaika. Haya, yao mbali. Kuna Albaitul Maamur. Baitul Maamuri hiyo kila siku ingia malaika 70,000, kila siku ingia. Na wakiingia hakuna second round. Yaani uki tena round ya pili. Toka umbo imekuwa kama ile round ya Madina nayo. Imekuwa siku hizi ukiingia mara moja tu ruhusi tena ungia tena. Basi hiyo Baitul Maamuri nayo, yani malaika 70,000 hakuna round ya pili tena. Kuna na wengine wataka kuingia, kuna na wengine wataka kuingia, kuna na wengine wataka kuingia. Haya malaika 70,000. Hasa sawa hata na wewe malaika yako 20. Sisi tuko wangapi hapa? Tupige 20 mara ngapi? Kuna malaika wa bahari, kuna malaika wa jabali, kuna malaika wa msikitini, wako malaika kuna malaika wale yaltamisuna hilaka dhikri, kazi yao zingia mahali pa kila mahali kwenye dhikri, na wao fanya nini? Huenda. Kuna malaika yani hilaka dhikri. Kuna malaika ukisoma ukulinda, yani ukiwa watakulindwa na mashetani, maana kiboko ya shetani ni malaika. Na malaika wenyewe, kuna malaika wakisikia harufu nzuri huja, malaika wakisikia harufu nzuri tu watahudhuria. Ndio yule bwana mmoja alikuwa amepika futari yake yeye na mke wake. Baada ya kupika ile futari, wamekaa wataka kula, amwambia mke wake tusome Qul Huwallahu mara tatu. Ule mke akasoma Qul Huwallahu mara tatu. Baada ya kusoma akamwambia mke wangu jifungue mtandio. Mambo ya kula na kusoma Qul Huwallahu na kufungua mtandio wapi na wapi? Ule mwanamke akajifungua. Basi wakala, akasema mume wangu leo umeonyesha ajabu. Ajabu gani? Umeniambia tusome Qul Huwallahu tatu, kisha niambia jifungue mtandio, maana yake nini? Akamwambia jua maana yake. Akamwambia sijui maana yake. Akamwambia maana yake kusoma Qul Huwallahu tatu hufukuza shetani. Yaani shetani soma Qul Huwallahu, shetani soma Qur'ani ukimbia. Kwa Qul Huwallahu tatu tosha tafukuza shetani. Akamwambia mashaallah, jambo zuri hilo. Haya, na kufunga mtandio. Akaambia kufunga mtandio wafukuza malaika wa rahma, wafukuza. Yaani yule malaika wa rahma akiona mwanamke uko wazi wao ukimbia. Akaambia basi mume wangu mashetani sawa kuwafukuza na malaika pia wafukuza. Akaambia sikiliza mke wangu, unajua nataka tule kwa makini, hataki kusoma huku malaika huku mashetani. Sasa nimeamua tuwafukuze wote, tubakie mimi na wewe tu, tule mpaka tumalize. Maana sipele malaika usipele mashetani. Basi hao ndio miongoni mwa malaika ambao malaika, kuna malaika wa rahma na kuna malaika wa adhabu. Na malaika Mwenyezi Mungu amewajalia wajifananishe sura zozote zilizokuwa mzuri, lakini majini hujifananisha na sura mzuri na mbaya. Yaani jini anaweza kuja kwa sura mzuri, anaweza kuja kwa sura mbaya. Jini anaweza kuja kama nyoka, akaja kama punda, akaja kama paka, Yani hasa kwa mnyama mweusi mweusi ndio jini hujifananisha zaidi. Punda mweusi, paka mweusi, nyoka mweusi. Maana yule punda mwenyewe akimuona shetani pia hulia. Mtume anasema mkisikia punda walia basi jilindeni kwa Mwenyezi Mungu, yeye amemuona shetani. Na mkimuona jogoo wawika basi ombeni sallallahu alaihi wasallam, sababu yule jogoo huwa ameona malaika. Maana yule punda anaona shetani. Na dalili kwa punda ameona shetani, mwangalie pale anapolia sura zake ziko vipi.
Domo lake lile likilia huwa vipi? Pura lake lile akilia huwa vipi? Mijicho yake yako vile akilia huwa vipi? Basi muona shetani, lakini jogoo huona malaika. Basi in kullu nafsi, hakuwa kila nafsi, lamma isipokuwa alaiha juu lake alhafidh, au in kullu nafsi, hakika amri na shani kila nafsi, lamma ambao kwamba alaiha juu lake. Lamma ikiwa ni nafi itakuwa lamma bimaana illa, isipokuwa. Ikiwa ni mukhaffaf thaqila ni ambao kwamba juu lake kuna ya kuhifadhi. Kwa hivyo kama hadithi ya Mtume hapa tupoambiwa kwa Mwenyezi Mungu amemwakilisha muumini, kuna 160 malaika humtetea yeye ili asipatikane na chochote, na kuna malaika wengine ni wa kuteremsha Qur'an. Angalia, hakuna sura iliyoshindikizwa sana kama Suratul An'am. Suratul An'am ambayo imeshindikizwa na malaika 70,000. 70,000. Yani 70,000, na huku unataka ushuka na Suratul An'am. Tena imeshuka sura kamili. Na kuna watu wengine wanapokufa huja kuzikwa na malaika kama kina Saadi. Kina Saadi bin Abi Waqqas alishindikizwa na malaika, na waja wema pia ushindikizwa. Na kuna watu waona wale malaika, yani malaika huja kuzika. Ndio kaambia siku zote, na kuna malaika ubeba jeneza. Ndio kaambia kuna mtu yote amekufa, jitahidi ushike jeneza. Ikiwa ni mtu mwema utapata rahma na baraka, na ikiwa ni mtu mwema pia weza kugusa mahali ambapo kwamba aligusa malaika. Wewe jitahidi, mtu akifa yote jitahidi ushike jeneza lake, kwa sababu waweza kuwa utashika mahali aliposhika malaika, naweza kuwa ukashika mahali ukapata rahma za malaika. Na malaika ni ile malaku ladhi bila abi wala um la akla la sharba wala naumu la um. Malaika hawali, malaika hawanwi, malaika hawalali, malaika hawachoki. Na wengine tena wako proof wa motoni, wengine ukiwa motoni hawachomeki. Sasa alaiha malaikatun khilaf la asuna Allah ma amara faluna ma yumar. Kuna malaika wengine wako ndani ya moto tu wao, yani hawachomeki. Na kuna malaika wengine madua, ukisoma dua atakuja kukulinda. Mathalan bi kalimati la tamam mahali matatu atakuja malaika wake. Bismillah alladhi la yadhuru atakuja malaika wake. Ukisoma sura fulani atakuja malaika. Katika Qur'ani kuna malaika na kuna maruhani wa ile sura. Kila sura ina ruhani wake. Ukisoma kwa idadi yake basi utapata ile siri ya ruhani. Na ukipata ile siri ya ruhani itakuwa sasa wewe lile utakalo utalipata. Na kuna malaika wengine wa ndani ya kaburi kwa mtu mwema. Kwa mtu ukienda ukimzuru mtu mwema, ukitawasal kwa Mwenyezi Mungu kupitia kwa yule mtu mwema, basi Mwenyezi Mungu huamrisha wale malaika wakakufanyia jambo lako. Jambo lako wakakufanyia, kwa sababu wale malaika na wako kila mahali. Kuna malaika wako kila mahali na kuna majini pia wako kila, kuna Umar. Umar hawa ni majini wako msikitini, wako madrasa, wako majumbani. Kila nyumba zetu kuna Umar, na Umar wengine si Umari jina, eh? Hawa ni wenye kuamirisha. Yani hawa ni majini wako nyumbani na kuna na malaika ambao kwamba wako nyumbani. Ndio utaona baadhi ya misikiti, baadhi ya nyumba ikiwa hakuna mtu, pengine umelala msikitini peke yako, muda utaona mfereji umefunguliwa. Ukienda mfereji kumbe haukufunguliwa. Utaona taa imewashwa, kumbe taa ifanye haikuwashwa, upatikana. Ukimalizia, bwana mmoja kule kwetu Mambrui twamjua, alikuwa imamu wa msikiti wa Juma wa Mambrui. Huyu bwana alikuwa ni imamu akiswalisha msikitini, na alikuwa kuna mtu maalumu akimwamsha alfajiri. Wale watu wa Mambrui wa zamani wamjua, maarufu kumwita Saidi Bake Maembe. Saidi Bake Maembe huyu ni mzee, kazi yake kuadhini adhani ya kwanza. Zamani uadhini wa adhani ya kwanza, kisha yule mwenye kuadhini akazunguka akaenda watu, kama suna ya Mtume na maswahaba. Mtume na maswahaba akimaliza adhani ya kwanza huzunguka majumbani wakamsha maswahaba, tena wakagonga kidole hichi na salamu alaykum. Hata Sayyidina Ali aliuliwa kwa wapi? Alikuwa nje akiamsha watu alfajiri, tena salamu alaykum, tena kwa kidole salamu alaykum, na maswahaba huinuka. Lakini sasa wewe hata ukachukua nundo ukapiga kwenye mlango mtu haamki, spika zote pia ziko dirishani kwake na hamki. Lakini maswahaba hichi hasa wewe bwana siku zote wewe mwenye kuadhini ndio kumbishia, sio akaja akambishia bwana. Akimbishia yule hakuangalia saa fanya nini, alitoka na taa ile taa kandili yake akaenda zake msikitini bwana. Akiingia msikitini aona msikiti uko wazi na wale maratibu wako pale na wale mwenye kuadhini uko pale. Basi kakidhini adhani ya pili, Kukaleta ya hayyu ya qayyum la ilaha anta, walipomaliza akafanya nini? Kukaikimia. Ule mwenye muadhini akaikimu. Yeye mwenyewe akiitwa marhum Sheikh Abdul Samad akaingia kuswalisha. Ajua maratibu yake wanne watano tu pale. Akaswalisha suratul Fatiha bwana. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Asikia kimwa. Salama lakini hasikiamini. Japo kuna madhhabu mengine tukiamini, lakini yetu Shafi tukiamini. Sina haja kusoma sura ndefu, basi nasoma kul wallahu. Akasoma nini? Kul wallahu, kul wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Akirukua akapiga jicho kuangalia, akiangalia hakuna yote. Akiangalia msikiti mtukubiza. Bwana alitoka mbio. Mbio akaenda zake mpaka nyumbani kwake kabisa. Akiingia kuangalia saa, aliporudi kuangalia saa, kumbe saa 8 za usiku. Yaani ni alfajiri, kumbe saa 8. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Maashara almuslimin, tutamani wallahi Sayyid aendelee darasa mzuri mumtia. Mwenyezi Mungu inshallah mjaze kila la kheri. Na hapa ndipo utakapoona kuwa ilmu ina watu wake na ilmu iko nyumbani kwao. Angalia aya amekuja akazikuta zile zile ambazo tuko nazo, na muda wote anazungumza aya moja tu, in kullu nafsin lamma alaiha hafidh. Name tuogelesha watu wa nahau wameogelea, watu wa ulumi wameogelea, na alhamdulillah sote tumepumbaa. Inshallah tutaomba labda kama kuna masala matatu, kwa sababu Sayyid bado ana darasa baada al-asri Masjid Mahuru
Naam. Sharif Ali.
Sharif Ali. Naam, Sayyid ana darasa nyingine baada al-asri Masjid Sharif Ali, msikiti mpya uliojengwa hapa Ganjoni.
Ganjoni. Sharif Ali.
Leo tutaomba labda kama kuna masala matatu tuulize, na iwe ni masala ya kufaidishana, ili tutabaruku na Alhabib inshallah, tumpe nafasi apumzike, ili baada al-asri wale ambao tutakuwa na fursa tuende Masjid Sharif Ali ili tuweze kumsikiliza shekhe letu na tupate faida zaidi kutoka kwake. Naam, kama kuna swali, Naam, Alhabib Uraidi. Hii haifiki hii.
Ukatuambia safari ya Twari sura kwamba kusoma na kupotea kitu. Je, kwa kuifanyia kazi kwa ni sawa? Maanake utaambiwa sasa wewe unajishughulisha sasa kwa swali ndio kufanya mambo yako. Kwa sawa pia.
Sasa tuambiwa ikiwa wewe umepotelewa na kitu soma Samai Tariq mara 40. Sasa wewe ikiwa umepotelewa na kitu soma, sasa itakuwa ni shirki mwenyewe ukasoma Tariq. Sasa Qur'an imekwambia wanazil na Qur'an ma huwa shifaun wa rahma. Yaani ile Qur'an yenyewe ni pozo. Ni pozo na ni rahma. Kwa sasa pia itakuwa si shirki umefanya Qur'an ndio yenye kukupoza. Kwa sasa ile Qur'ani Mtume akwambia khudhil Qur'ana ma shita lima shita. Yaani tukua Qur'ani unaotaka na kwa unachokitaka. Hasa Mwenyezi Mungu katika ile rahma ya Qur'ani ameijalia ni dawa na ni pozo, ni ya kila haja. Sasa ikiwa wewe kusoma Qur'ani ni shirki, haya tuambie nisome nini si ni shirki? Ikiwa maneno ya Mungu ni shirki, je, nisome nini? Kwa sasa hivi ni kutawasal na ile sura. Yaani hizi sura za Qur'ani zimewekewa haswaisi yake ambazo ukizisoma zitakuwa zimekupa nafuu. Kwa hiyo kusoma Samai Tariq hizi zaitwa katika zile al-hukmu tajribi. Kuna zitu zaitwa al-hukmu tajribi, kuna al-hukmu al-aqli, kuna al-hukmu al-adi, kuna al-hukmu shar'i. Hii ni hukmu tajribi. Maana hukmu tajribi ni zitu zilijaribiwa na zikafaulu. Kwa hiyo katika tajriba ilifanywa kwa kuwa wasamai wa Tariq, ukisoma utakuwa umefanya nini? Umepotelewa na kitu utakipata. Kwa hiyo itakuwa sio shirki. Watu wajua hawaelewi mambo ya shirki. Shirki ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa kusoma Samai Tariq kumshirikisha nani? Maneno ya Mungu. Katika maneno ya Mungu kuna shirki. Nafikiri umefahamu.
Naam, swali la pili Mahmud. Ustadh Mahmud, naam, swali lako. Kusoma Qur'ani kwa ajili kuwaita maruhani. Unajua Saidi, hapo kuna maradhi, kuna watu kwamba maruhani onekana, sababu kuna mmoja majuzi ananiambia ustadhi, nataka unipe dua, nikisoma nitawaona majini, nitazungumza nao. Sasa yule bwana asema hii kusoma Qur'ani kuleta maruhani, yeye ni yafaa, si ndio hivyo? Au wataka kujua zile sura za kusoma ili yule bwana anataka kujua, je, yafaa kusoma Qur'ani kuleta maruhani?
Yaani sasa wewe kusoma Qur'ani kwa nia istihdar ruhani ama istihdar jinni itakuwa ni kama wale ni viumbe wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo itakuwa wewe waweza kusoma ili upate kuhudhurisha wale maruhani ambao waliokuwa wema. Kuna maruhani ambao kwamba walikuwa wema, ukisoma sura na kila sura ina ruhani wake. Kila sura kuna ruhani wa kul Allahu, kuna ruhani wa alhamdu, kuna ruhani wa kul bifalaq, kuna ruhani wa kursi, kuna ruhani wa kul binasi, kuna ruhani wa samai wa twari. Sasa wasoma kwa njia ya istihdhar ruhani yafaa, na ikasoma Qur'ani binati istihdhar jinni pia itakuwa yafaa, ni kuhudhurisha tu wale watu wenyewe. Na ikasoma Qur'ani istihdharu malaika pia itakuwa yafaa. Yani kutaka kuhudhurisha itakuwa hakuna shida. Kama wengine wakajitetezwa katika pefu kwa nia istihdharu malaika, kuhudhurisha malaika. Na wengine pia hutia, kuna maruhani fulani ukitia kitu fulani huja, na kuna wengine ukitia kitu fulani ufanye nini, ukimbia. Hapa hapa kuna watu tu katika kitetezo kati ya mbali utamwona anataka kuja makelele hapa. Yaani ule rohani wake ni rohani wa ambali. Na kuna wengine wakipandwa utafanya nini? Itabidi wafukize, usome nifanye nini? Washukishe, mshike kichwa chake msomee basi. Kwa hivyo hizi ziko za istihdari, hizi ni elimu maalumu ambayo husomwa kwa njia zake na kwa namna zake na kwa mavazi yake na kwa vifukizo vyake na kwa temu zake na kwa dua zake. Kwa hiyo waweza kusoma ya istihdar,
Swali la tatu ni la Ustadh Mahmud, na Said Ndusu mbele swali moja, lakini ile la tatu ni la Ustadh Mahmud.
hakuna swali. Haya.
Na Said umesema kwamba wanadamu wana na majini. Sasa ikaunda huo jini
Saidi, afwan, na mimi swali langu ilikuwa ni ile Ustadh Mahmud, lakini mimi swali langu kama ulivyotuambia kwa mwanamume aweza akawa mwanamke wa kijini, ina maana na kinyume chake pia mwanamke wa kibinadamu aweza akaolewa na mume wa kijini.
Naam. Aweza.
Sasa nituunganisha hapo kwa Ustadh Mahmud ili tujibu kwa pamoja. Hii ijabi na kabuli, zile swigha zile, na yule mwanamke kutakiwa idhini kwenye kufunga hii ndoa, habibi, haya mambo huwaje? Mashahidi ni malaika, ni majini, ni binadamu? Alafu mtakuambata tukifuata madini, unipe hilo.
Hapa ndio swala zuri la habari ya kuoana, wewe kumuoa jini ama jini kukuoa wewe, na ni ndoa yafungwa vipi na itafungwa namna gani? Kuna sehemu maalumu, ukienda sehemu kama hizo utakuja kuwakuta wale majini, na ukiwakuta ikiwa ni mwanamke, basi atakufanya njia akupeleke kwao, akupeleke kwa babake na ukose pale, kisha tena ifungwe ndoa kule kule. Kule kule kwao kwa babake, si baba ndo mwenye idhini. Maana sheria ni zizi. Sheria ni zizi za vitabu, hakuna sheria za majini. Nikaha inaenda kwa sheria ya Qur'ani na Sunna. Kwa hiyo sasa yule babake atakupa idhini, utaozeshwa. Maana utaozeshwa na jini. Ama ikiwa ni mtu mkubwa aweza yule jini akampa idhini. Kuna watu makubwa fulani huwaona majini huzungumza nao, mawali kina Said Abdul Qadir Jilani, kuna mawali fulani, yani kuna watu fulani ambao kwamba wao huwaona. Na ikiwa sasa huyo, na ikiwa mume ni jini atakumwoa binadamu, Sasa na wewe utasengia tena ima na wewe mpaka upe idhini. Sasa wewe mke utapa idhini na nani? Babako atamwambia nipe idhini uniolewe na jini. Sasa hapo idhini itatoka kwa wazazi, ima utaozeshwa kwao ama utaozeshwa kwetu. Na ukitaka watafute majini wana sehemu maalum, lakini na wewe mpaka uwe na nguvu za kuonana na wale majini. Kuna zitu ambazo kwamba zinaitwa alqasam, kuna zitu ambazo kwamba ni zifukizo fulani, kuna mtu umleta jini mahala fulani, na kuna mtu huenda kumfuatia jini mahala fulani, na kuna mtu ambao kwamba huweza kupendwa na jini, yani jini anaweza kupenda. Waweza wewe ukabahatika jini akakupenda mwanamke, ukamwona barabarani tu amekaa pale, ukazungumza naye, mkamalizana, mkazungumza, aweza kuja chumbani. Kama yule mmoja alimwona jini mwanamke, akazungumza naye, akampenda, akamwambia twende nyumbani. Jini akamfuata mwanamke, wakalala kitandani. Sasa atakufanya yale mambo yale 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 tuyajua. Taa iko juu, taa kandili iko kule. Sasa nataka kuizima ili wafanye. Ule mwanamume ama ule mwanamke yeye hakujua kama jini, yeye binadamu, akafasha binadamu. Akamwambia ngoja nizime taa iko pale juu mpaka ninuke niweke kama stuli nizime. Ule mwanamke akamwambia usijisumbue, mimi nitaizima. Utaizima vipi? Ule mwanamke akainua mkono ukamrefu mpaka kule juu ule. Zima. Ule mwanamume pale pale alizimia. Kwa sababu kabisa jini akashandia kama zake basi wazalama zamani. Maana alitoa mkono mpaka kafika mpaka kule. Kwa hiyo kila mtu ana ile, unaweza jini akakupenda, weza jini akakutumikia, weza jini ukamuona, wengine waona majini, wengine huwatuma majini. Kuna mmoja kule kwetu ilikuwa kuna jini fulani mwanamke kila Jumatano usiku zunguka na farasi mweupe, zunguka tu sana usiku, mwanamke zunguka tu. Sasa bwana mmoja usikia zishindo siku zote. Sio akasema ngoja nimtungie nane. Akimtungia yule jini akahisi kuwatungiwa, alimzungukia akamsonya. Basi ule bwana, yule mama alishikwa na wazimu jamaa. Alikusonywa tu alishikwa na wazimu. Kwa sababu nini? Waweza kwenda kwao ama waweza kuja kwetu. Na wale watoto kuzaliwa itakuwa ni hivyo. Wengine atakuwa ni binadamu, wengine atakuwa ni majini. Kwa hiyo binadamu watakuja kwa binadamu na wale majini watakwenda kwa majini. Kwa hiyo itakuwa kama mfano wa kasa ule. Kasa wengine za makasa, wengine za mayuru, wengine za nyoka. Kwa hiyo itategemea ile napo hoyo alioa huko zisiwani, alioa jini, sasa kawa akazaa watoto. Sasa alipozaa watoto, ule mamao ndo jini, ule baba alimuoa, akawa sasa kila ule baba aliona mwanamke tu kawaida, akamuoa, akafunga ndoa. Sasa alipozaa sasa ule mama akaenda chooni, huguria chooni kaa sana. Sasa ule akaona watoto wajua wadako watoto, mbona mama hatoki chooni akiingia? Ufanya nini kule chooni? Sasa ule mtu mmoja akasema kama mamake ameingia chooni, umwangalia ufanya mbona ukaa sana? Akiingia chooni ile mama akifunga mlango, hichi kichwa hichi ukitukua akakiondosha kama ile kofia la pikipiki ile, akakiweka kiwabirika, akaoga, kimaliza kwa kitu akakirudisha akatoka. Ule mtoto mwingine alishtuka, akamwambia baba, baba, mbona mama uko vile uko vipi? Akiingia chooni hutukua kitu akakiweka ukingo wa birika, akaoga kisha akakirudisha. Baba sasa, huyu si binadamu mjini, leteni kondoo. Kata kondoo pale akachinja, ajua majini napenda alfa kondoo kabisa. Akachoma ile ngozi ya kondoo. Alipochoma ule jini alitoka mbio chumbani, akaambia sana sana atakunimaliza kwaheri na kuatia wana, akakimbia. Kwa iko kuweza kuwaoa majini. Lisofani kufuga majini. Ule fuga majini ndio humaliza watu, ndio mwanga. Ukifuga majini utamaliza wanga. Na uzuri wa jini akutake wewe, wewe usimtake yeye. Akikutaka wewe atakusikiza wewe. Wewe ukimtaka yeye itabidi wewe umsikize yeye. Na hata akiwa ni muovu ndo atazidi kukumaliza. Atakwambia anataka ng'ombe wa maguu mawili. Unaweza kupata ng'ombe wa maguu mawili, ushamuona? Huko. Sasa ng'ombe wa maguu mawili kumbe ataka binadamu tu. Yeye kumbe ni ng'ombe sasa. Sasa nini wewe unamtaka yeye? Yaani wewe ukimtaka yeye atakusumbua. Hata mwisho ukitomfanya ile maagizo yake atakumaliza wewe. Atakumaliza wewe, atamaliza mke wako, atamaliza watoto wako. Hiyo ni sampuli za majini.
Na ukiwa na mwanamke wa kijini, balaa zake ni utake mwanamke wa kibinadamu. Hapo ndo utajuana naye sasa. Itakuwa ni vita vikubwa sana. Hamtoelewani. Atakusumbua kweli kweli. Maana mmoja atamsumbua mke, atakumoa, atakusumbua na wewe, na atasumbua maisha yako. Na kila kitu atakifunga. Vitu zote itakuwa ni closing, zote zitafungwa sha. Itakuwa huna mulghatul amala laha. Umeelewa?
Ahsanta, shukran sayyidi, jazakallahu khair. La ilaha illa Allah al-azim al-halim, la ilaha illa Allah rabbul arshil azim, la ilaha illa Allah rabbus samawati.
La ilaha illa Allah al-azim al-hakim. La ilaha illa Allah.